Kikundi cha haki za binadamu kimezindua ombi la kimataifa likitaka serikali ya Uganda kuwaachilia mara moja wanaharakati wawili wa Kenya wanaodaiwa kutekwa nchini humo. Wanaharakati hao walikuwa mjini Kampala kuhudhuria kongamano la vijana wa Afrika Mashariki kabla ya kutoweka wiki iliyopita. Familia na wenzao wanasema wana wasiwasi kuwa mamlaka za Uganda zinaweza kuhusika katika tukio hilo.
Now we haven't gotten any positive response from Uganda. What we are hearing from them is that they are denying that they don't have them in Uganda. Yet a high witness who was with them witnessed them being abducted by people who have military uniform.
Kwa mujibu wa kikundi hicho, tukio hilo ni ishara la ongezeko la vitisho dhidi ya watetezi wa haki na wanaharakati katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kikundi hicho kimetoa wito kwa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na mashirika ya kikanda za haki za binadamu kushinikiza serikali ya Uganda kutoa maelezo na kuhakikisha wanaharakati hao wanarejea salama.
Kenya and Uganda cannot claim to uphold democracy while engaging in abductions and secret detention. Let it be clearly understood, silence in the face of injustice is complicity. The time to act is now.
Mitandao ya kijamii ya nchini Kenya pia imejiunga na wito huo, ikitaka serikali ya Kenya kuchukua hatua za kidiplomasia. Wanasema utekaji wa raia nje ya mipaka ya nchi ni uvunjaji wa sheria za kimataifa na unahatarisha uhuru wa wanaharakati wa eneo hilo.
We are calling for the Kenyan government to essentially extend its responsibility to Kenyan citizens to guarantee their right to legal representation and communication with their families. The fact that they have been incommunicado is essentially under international human rights law an enforced disappearance.
Ombi hilo liliendelea kusambaa kimataifa likidai haki kwa Wakenya waliopotea. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Lois Yekonyo.